Ikiwa ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV kutokea katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii mwili wa mtangazaji wa TBC Swedy Mwinyi umepumzishwa katika viunga hivi, huku watu mbalimbali wakijitokeza. Lakini mmoja kati ya watu ambao Ayo TV tumezungumza nao ni mwalimu wa mchezo wa karate ambaye yeye anasema aliwahi kumfundisha marehemu Swedy na hadi anafikwa na umauti alikuwa na mkanda mweupe. Lakini anasema katika mafunzo alikuwa ni mtiifu zaidi. Mimi naitumika naba nikusogeze kuyajua mengi zaidi kutoka kwa kocha wa marehemu Swedy.
Naitwa Sensei Abdul Wahid. Katika fani ya karate mimi naitwa Sensei, ilikuwa maana kama mwalimu. Kuhusiana na msiba huu, ndugu Swedy Mwinyi alikuwa ni mwenzetu, naye alianza mafunzo ya karate toka mwaka 1985 mkoani Morogoro chini ya Shihan au Sensei Malunga. Baadaye alikuja Dar es Salaam hapa, aliendelea na mafunzo ya karate. Toka wakati huo tumeendelea kuwa naye katika pilika hizi na harakati za karate na mambo ya kimawasiliano. Kwa vile alikuwa ni mwandishi wa habari, tulikuwa naye bega kwa bega. Kwa hiyo msiba huu uliotufika umekuwa mkubwa sana kwa upande wetu na amekuwa pengo ambalo haliwezi likazibika kirahisi. Mimi mwenyewe niliosimama hapa ni katibu mkuu wa chama cha karate cha Goju-Ryu Jundokan Tanzania. Kwa hivyo pia nimepokea uwakilishi wa kumwakilisha Shihan Daudi Nyamuko Magoma ambaye hakuweza kufika hapa kwenye msiba, lakini amenituma nimwakilishe, na pia Sensei Fundi Rumaza ambaye yeye sasa hivi yuko Marekani, lakini pia amepata hizi habari hakuweza kufika kwenye msiba. Kwa hiyo wana karate wote wa Tanzania nzima kiujumla, pamoja na taasisi na vyama mbalimbali vya kikarate, tumesikitishwa na tumeshtushwa sana na huu msiba. Tunawapa pole wafiwa na pia tunamuombea msamaha marehemu, Mwenyezi Mungu amsamehe na amweke mema pema peponi. Amin. Asante.
Kuna ile mikanda ile, ngazi ya mikanda. Swedi alifika kwenye level gani?
Yeye kwa vile alikuwa kwenye mafunzo huko mwanzoni, yeye kwa kweli alikuwa ni white belt, lakini naweza kusema yule white belt advance, kwa sababu kwa miaka mingi yeye hakuingia katika mambo ya kutahiniwa kuweza kupanda daraja, lakini aliendelea kuwa mazoezini muda wote. Yeye alikuwa ni white belt.
Pengine kwa uchache tu tupe umuhimu wa kujifunza karate hasa pia kwa waandishi.
Umuhimu wa kujifundisha karate si kwa waandishi tu, kwa binadamu yote. Mazoezi ya karate ni mazuri sana, haswa ukizingatia yanamweka mtu katika afya bora, kwa sababu ni mazoezi ambayo kila siku kama mazoezi mengine, alafu pia anaweka utimamu katika akili, mwili na fikra kuwa kitu kimoja. Alafu vile vile inatengeneza mahusiano na kujuana. Kwa mfano Swedy Mwinyi ametukutanisha wanakarate wengi sana kwa kupitia karate na tasnia ya habari. Kwa hivyo karate ina faida hiyo, na pia humsaidia mtu kuendelea kufanya mazoezi katika umri wote, kuanzia umri wa utoto au wa ujana mpaka kufikia uzeeni au mpaka kufikia wakati wake wa kufa. Kwa hiyo ni mazoezi mazuri ambayo mtu anaweza akashiriki na yakamsaidia katika maisha.